Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kama umefuatilia mitandao utaona kuna taarifa nyingi ambazo zimeripotiwa na watu walio ndani ya Gaza, lakini walio nje ambao wanasema kama kuna ulaghai kwenye taarifa za misaada. Yani kuna ulaghai, kile kinachoonekana kinaingia na kile ambacho watu halisi wanakipata ni ulaghai mkubwa, kuwa watu wengi bado hawajafikiwa na misaada. Watu wengi hawajafikiwa na misaada kama ambavyo tumekuwa tukijadili na vyombo mbalimbali vya habari, nimekuwa nikivizungumza navyo na wenyewe wanazungumza kuhusu uamuzi wa Israeli kuruhusu misaada, lakini kile kinachoendelea ukweli wake, dada yangu Shahida au anti yangu ambaye yupo Canada, tuko naye kwenye magroup humu, yeye amenitumia mara kadhaa hili swala akitaka maoni yangu, yani amenipa na ushahidi, hebu angalia hii video, chukua na hii video. Kwa hiyo alikuwa akinitumia video na ananiomba maoni yangu. Jana nilichomjibu nikamwambia najiepusha kusema lolote japo kuwa hii taarifa nimeiona, lakini natafuta official source. Yani napenda nizungumze kitu ambacho nina uhakika ninachokizungumza. Yani nilimjibu nikamwambia natafuta official source, yani nikiipata taarifa rasmi ya hili jambo nitakuletea, ila taarifa kama ya kwako hii ya kuona hivi na mimi naiona. Najaribu sasa kutafuta ukweli wa hii taarifa ambayo tutakuwa tumeipata kwenye chanzo halisi. Mfano, kuna moja ya video niliona pia jana kwenye mtandao wa TikTok. Bwana mmoja anaeleza, anasema kuwa unaona ile inaitwa airdrop, ile misaada ilikuwa inaporomoka kutoka kwenye ndege. Yule anasema ilikuwa ni fake, anasema ni show fake, yani anasema sio halisi, yani haikuwa imelengwa kuwafikia watu. Ile misaada ilikuwa sehemu ilipodondoshewa, yani anasema kuwa sehemu ilipoenda kudondoshewa kwanza ilikuwa inataka ni kuonekana, yani Israeli wanafanya show off, waonekane kama wanaruhusu misaada, lakini anasema sehemu ilipokwenda kudondoshewa hata hiyo misaada midogo ni sehemu ambazo ziko chini ya udhibiti wa moja kwa moja wa vikosi vya Israeli katika maeneo ya Gaza. Yani manake kuwa ni anasema ni ile ile trap death, yani ni kwenye mtego wa kifo kama vile GHF, yani ule GHF wanaotoa misaada pale Gaza, unajua anasema ni kama kwenye mtego wa kifo, kwa sababu hakuna raia wa Gaza anaweza akavuka kwenda kule kuchukua ile misaada. Anakusudia ile iliyokuwa airdrop, isipokuwa michache sana ambayo ilidondokea baadhi ya maeneo ya watu ili kupumbaza. Lakini kuna video nyingine ilionyesha kama kuna truck zilikuwa zimeingia zikiwa na empty, yani zimefunikwa tu lakini ziko empty, hazina kitu chochote, yani ndani yake ni empty, hazina lolote. So kumekuwa na taarifa nyingi nyingi zikiona, lakini kuna video ilirekodiwa na iliwekwa kwenye official page ya IDF, Israel Defense Force. Kama unaweza ukaingia utaiona, Israel Military Force inaweza katika zile page ilikuwa imewekwa kwenye TikTok, imewekwa kwenye mtandao. Hii video ilipostiwa, nadhani imekuwa ikirudiwa rudiwa na tofauti tofauti, yani ni kama vile watu wameambizana, nenda ukarekodi video fulani. Wanarekodi video ya kuonyesha kuna shehena kubwa ya misaada ipo ndani ya Gaza. Yani wanasema hii hapa misaada, taarifa ya Umoja wa Mataifa ni ya uongo kuwa Gaza kuna starvation. Hii taarifa ni ya uongo, lakini wanaonyesha kuwa hebu angalia misaada hii hapa imejaa ndani ya Gaza, lakini waliokuwa wanatakiwa kugawa ni UN ambao mpaka sasa ndio wameshindwa kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo kesi wanamuuzia nani? UN ndio anayesababisha njaa, sio Israel anayesababisha njaa. Lakini taarifa ile haithibitishi kuwa kweli ile misaada iko ndani ya Gaza au hiyo mizigo yote iko ndani ya Gaza, isipokuwa unarekodiwa video tu fulani na kuonyesha angalia angalia hivi, yani haijulikani iko nje iko ndani. Sasa watu, hebu fikiria kama hiyo misaada ingekuwa iko ndani ya Gaza, kwa ukubwa wa Gaza, eneo la Gaza, hivi watu wa Gaza na njaa waliokuwa nayo Wangesubiri Umoja wa Mataifa uje ugawe, au wao wangeisha kwenda pale? Kwa sababu kama iko sehemu fulani lazima watu wajue iko sehemu fulani. Hebu fikiria watu milioni 2, hata watu 100,000 wangekwenda kugombania ile misaada waweze kuipata. Kwa sababu sisi tuna njaa, hatusubiri Umoja wa Mataifa uje utugawie, lakini tunaweza tukaenda wenyewe tukachukua. Kwa hiyo ukichukua hii taarifa inayotolewa na IDF, na yenyewe ni sehemu ya propaganda nyingine ya kuwa eti ndani ya Gaza kuna watu wanakufa na njaa, hali ya kuwa kuna sehemu kuna chakula. Hebu chukulia ukubwa wa Gaza. Unajua Gaza ilivyo? Gaza kutoka mpaka wa Rafah mpaka mpaka wa Ezet ni kilomita 41. Kilomita 41 unakusudia kwa watu wa Dar es Salaam ni kutoka Ubungo mpaka Kibaha Kongowe. Sijui unaelewa? Kibaha Kongowe. Yaani kuna mtu hapa naweza kusema kuna mtu Kongowe anakufa na njaa hali ya kuwa kuna chakula kiko maili 1, na anajua pale maili 1 kifo, na hapa kuna watu wanakufa na njaa. Nani angeweza? Ni lazima watu wangetoka kwenda kule ambako chakula kipo. Wewe chukulia kitu kimoja kuwa angalia misaada inayoletwa na GHF ambayo inaletwa kwenye maghala au inaletwa sehemu za kuchukulia misaada. Malaki na malaki ya watu wanasafiri. Watu wa kaskazini wanasafiri kwenda kusini, yani wanakwenda mbali kabisa kufuata misaada. Sasa iwe vipi eti kuna mamia kwa mamia ya tani za chakula ziko sehemu tu zimewekwa, halafu katika eneo husika kuna watu wanakufa na njaa? Kwa hiyo hiyo ni taarifa. Sasa nilijibu hivyo, lakini sasa nimepata taarifa halisi, taarifa ambayo ni ya ukweli sasa kuhusu hiki kitu kinaitwa misaada. Nilikuwa nikiangalia Al Jazeera, na yule mwandishi wa Al Jazeera Hani Mahmoud, nadhani umeona yuko Gaza, alilieleza kwa nafasi zake, akasema kuwa kiuhalisia gari zilizoruhusiwa kuingia Gaza kwanza ni chache, na pia ni misaada ya show off kwa ajili ya ulimwengu. Yaani misaada iliyoingizwa Gaza ni kwa ajili ya kuisafisha Israeli, lakini si misaada ambayo inakusudiwa iende kwa watu, kwa sababu still watu wanakufa kwa njaa. Halafu naye kazungumza hilo hilo tu kuwa sehemu pekee, sehemu ambayo misaada inapelekwa ni sehemu ambayo sio sehemu ambayo inaripotiwa watu wanakufa. Mfano nitakwambia, wakati taarifa ilivyoonyesha kuwa kuna vifo vinatokea, vifo vingi vinatokea kaskazini mwa Gaza, sio kusini, vinatokea kaskazini, kwa sababu hata ile misaada ambayo inakuwa ni limited mingi inaingia upande wa kusini ambapo sio kaskazini. Sasa eneo kubwa la watu waliostaki kaskazini ambao kiasi wamegoma kuachia ardhi yao, wamegoma kuhama, wamegoma kuondoka, wapo kaskazini. Wakati GHF imeanzisha usambazaji wa misaada, wakati imefunga vituo 400 Gaza nzima, ilifungua vituo 4 tu. Katika vituo 4, kituo kimoja pekee kiliwekwa Central Gaza, yani pale Gaza City kwenyewe karibu na Deir al-Balah. Kituo kimoja tu, vituo vitatu vilipelekwa Rafah. Kwa hiyo unapohesabu miji mingine ya huku mwanzo yote, Gaza City, sijui Deir al-Balah, Mawasi, sijui nini, kote kule hakuna usambazaji, yani hakuna chakula. Sasa lengo ni nini? Lengo ni kuwa wale watu wa kaskazini watoke kwenda kusini ili Israeli wazidi kukalia yale maeneo ambayo watu wameondoka. Yani unacheza pale pale kwenye ethnic cleanse, yani utakaso wa kikabila, yani wizi. Sasa taarifa ya Hani Mahmoud imethibitisha kile ambacho mmekuwa mkikijadili kuwa ni kweli kuwa misaada ya Gaza ni ya maonyesho, sio halisi, sio misaada ambayo inakusudiwa kwenda kuondoa kile ambacho kilikuwa kinasumbua Gaza. Kwa hiyo nataka sasa natamka sasa rasmi, tofauti na kwanza nilikuwa nashindwa kulizungumza hili swala kuwa kinachotokea Gaza kuhusu misaada sio halisi. Ndani yake kumebebwa ulaghai mkubwa kwa ajili ya kutaka nini wanasema kutakatisha hadhi ya Israeli kimataifa, yani kuitakatisha ile hadhi yake Israeli kimataifa.
Rahby Digital, haki na ukweli.